Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, leo bado tunaendelea kuzungumzia kuhusu mambo ya dunia. Jana kama sijasahau, tulizungumzia kuhusu dunia, vile Mungu ameipamba, vile kila mtu anavyoipapia dunia, vile sisi tunavyoipenda dunia. Lakini tumeambiwa dunia hiyo inaenda kuisha, imeenda mwisho. Sasa kwa kila mtu anafaa azingatie, afikirie, ajue yeye yuko juu ya kiumbe ambacho kwamba kimeenda kuisha. Ni lazima pia sisi kuondoka katika hii dunia. Tunaendelea kukumbushana. Akasema tuzahzah an mahalikiha bijuhudi fama asgha ilaiha dhun nafad. Jana tumekomea hapa kwamba mwanadamu tuzahzah an mahalikiha, basi ajiepushe na maangamivu, ajiweke mbali na maangamivu ya dunia. Kujiweka mbali na maangamivu ya dunia bijuhudi, na awe mwanadamu afanye bidii kwa juhudi. Fama asgha, mwanadamu kama huyo hakusikiliza ilaiha, akawa mwenye kuifuatilia dunia, hakuisikia dunia, hakuifuata dunia. Fama asgha ilaiha, hawakuifuata, hawakuisikiliza dunia. Dhunafadhi, wenye akili. Kuna watu ni wenye mazingatio, wenye fikra kubwa ya kuifikiria kwamba dunia, tukapiga mfano ka ahlami naumi, dunia ni kama ndoto za usiku watu wanazoota, au kadhilli zai, ama ni kama kivuli kinachopita. Sasa mfano wa dunia ni kama kivuli kinaondoka, ama ni kama ndoto inaotwa, na ndoto hiyo hata ukafikiria maana yake huwezi ipata. Sasa imepigwa mfano dunia ni kama ndoto tunazoota, ni kama kivuli kinachopita, hata nayo itapita. Mwenyezi Mungu akasema, inna fi khalqi samawati wa ikhtilafi al-layl wan nahar La ayatin liulil albab, kwamba kukhatirifiana usiku na mchana, mchana unaingia, baadaye mchana unaondoka, inaingia usiku. Hizi ni alama, hizi ni ishara liulil albab, kwa wale wenye mazingatio na fikra na maono ya kwamba wao katika dunia tutaondoka, katika dunia hatufai kuishi hapa, ni muda mchache sana ambao kwamba tunaishi. Sasa wote tufikirie kwamba hii dunia ni kipando, ni kama vipando vyetu tunavyo ambao kwamba tuko nayo, wengine wako na gari, wengine pikipiki, wengine baiskeli. Sasa tuichukulie hii dunia kama vipando ambao kwamba tuko navyo. Vile vile vipando hivi ambao kwamba tuko navyo, kuna wakati kinaenda gereji, wewe ndio mwenye kukisimamia. Je, wewe ukiondoka ni nani atakusimamia? Ukishaondoka mbele za Mwenyezi Mungu, ukitoka hapa duniani, baiskeli yako ikiharibika unapeleka garage kwa fundi baiskeli, pikipiki yako ikiharibika unaenda kwa fundi pikipiki, gari yako ikiharibika unaenda fundi gari. Sasa je, wewe ukishaondoka ni fundi gani atayekusimamia kaenda mbele za Mwenyezi Mungu? Fundi atakaye kusimamia ukishatangulia mbele za Mwenyezi Mungu ni amali salihat, matendo mazuri ndio ambayo kwamba yatasimama kukujibia maswali ambayo kwamba malaika watakuuliza, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma dinuka. Hakuna mwanadamu anaweza kujibu haya maswali, ni kidogo mpaka kwa watoto tunawafunza ndani ya madrasa, ma imamuka, ma qiblatuka, ma dinuka. Tunawafundisha watoto, watoto watasema kumbe ni rahisi, tunajibu ndani ya kaburi haya, lakini hakuna atakayejibu hayo maswali kama wewe hujafanya matendo mazuri. Siri wanazoona wanasema anayejibu ni zile zinazojibu ni zile amali ulizozitenda zinajibu. Mungu anazijalia kwa sura ya mwanadamu, zinajibu, zinakusaidia wewe uliofanya. Alafu baada hapo kaburi inabadilishwa kijani, kijani kibichi, green. Baada hapo ile green inapotea, kunakuja nuru, nuru ambayo kwamba nuru hiyo kuangaza kaburi lako. Na ikiwa wewe hujafanya haya matendo mazuri, kuna tanda giza, giza hiyo utakuwa wewe na uko nayo milele hadi siku ya kufufuliwa. Sasa hapo, baada hapo roho ndio itapandishwa juu. Baada ya kujibu maswala hayo, kaburi ikageuka kuwa green kwa yule mtu aliye mzuri. Baada hiyo green itaondoka, itakuja nuru. Nuru hiyo ndio itakuwa ndio mwangaza. Baada hapo utaonyeshwa makazi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Sasa ikiwa umetahiniwa mtihani ukafaulu baada ya kuingiza katika kaburi, hayo ndio yatatokea, utaonyesha mahala yako ya kuishi ndani ya pepo. Sasa hapo ndio utabaki wewe na amali zako ila yaumil yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Ndio kasema nimezungumza kwa sababu nikakuuliza, je, wewe ukishakufa ni nani atakayekusimamia? Ni nani atakayekusimamia ndani ya kaburi lako? Sisi tunapeleka gereji vifaa vyetu vya kutusaidia hapa na pale, na sisi.
Wenyewe tukishaumia sasa tukakufa tukaingia kwa kaburi, ni vitu gani vitatusimamia ikiwa hatutekelezi yale Mwenyezi Mungu anayotaka? Wakati gani huo? Ila ajalin qarib. Ndio pale mwanadamu akasema fa asaddaqa wa akun mina salihin, ya Rabbi, nicheleweshe kidogo, nipe muda kidogo. Lakini Mwenyezi Mungu akasema lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabiru bima ta'malun. Mwenyezi Mungu hakupi muda wakati wewe umepewa muda kuanzia wewe ni mtoto mdogo, kuanzia wewe. Ndio pale Mtume akasema sisi wazazi wetu wanafaa kuwafundisha watoto wakiwa na miaka 7 kufundisha swala, na ikiwa wamefika miaka 10 hawaswali umwadhibu. Lakini sisi tunafundisha watoto, nenda dukani chukulie chumvi, nenda dukani nunulie tumbaku, mpaka inaitwa tambuu dansa, tambuu dansa. Lakini hakuna mahala tunawatuma watoto nenda msikitini uswali siku ya Idi peke yake, unamvisha nguo mzuri ndio unaingia naye msikitini ama uwanjani. Baada ya hapo unaambia nenda mchukulie tambuu dansa, nenda nichukulie chumvi, nenda ununue sigara, nenda ununue sukari, nenda mchele. Hivyo hakuna siku tutamwambia mtoto nenda msikitini uswali. Ni mtoto mwenyewe aone wazake wanacheza cheza anaelekea msikitini, akimbilie. Na akikuja nyumbani unamuuliza ulitoka wapi? Unaona kwamba anakudanganya, unamwekelea bakora na mchapa. Sasa ndugu Waislamu, sisi tuambiwa tuepukane na dunia, tuzahzaha an mahalikiha, tuepukane na maangamivu ya dunia, bijuhudin, kwa kufanya juhudi. Fama asgha ilaiha, hawakuisikiliza, hawakuiangalia. Dhunafadhi, wale wenye akili. Wenye akili wote Mwenyezi Mungu amepigilia mfano ndani ya Qur'an. Sasa lakini tunaambiwa, akasema tena, ajibtu limujibi naimi dunia, nashangaa na staajabu kwa mwenye kupenda neema za dunia, wa maftuni bi ayami ladhat, na hizo neema za dunia zimefanywa mitihani, zimetahiniwa kwa siku zenye ladha, siku zenye tamu. Ukiona ni siku kidogo, mtu anaishi miaka 30 peke yake, lakini ni tamu, hataki hata kuondoka katika dunia. Lakini idha jaa ajaluha, wakati ajali ikishafika, la yastakdimuna sa'atan, haiwezi tanguliza wala yastakhirun, wala kucheleweshewa, inakuja mpaka wengine unaweza ona ndani ya swala unaswali, ndani ya swala na swali, lakini bahati mbaya unaweza kuona kumetokea nyoka tu amekuuma, kwa sababu time imefika, nyoka amekuuma ndani ya swala. Si nyoka yule, ni Israeli amekuja kwa njia ya nyoka. Israeli huyo, hakuna nyoka ataingia msikitini, lakini amekuja kwa njia ya nyoka. Israeli huyo anatembea, anaingia kila mahali. Hata ukiweka nyumba yako vyoo asiingie, kila siku unaingia na yeye. Kila siku ukiingia kwa mlango unaingia na yeye mpaka kwa sofa. Kila siku Israeli anazuru kila nyumba ulimwengu mzima, kila nyumba anaipitia. Hapa kuna mgonjwa, anaenda nyumba nyingine, hapa kuna mgonjwa, anaenda nyumba nyingine, hapa kuna mgonjwa, ulimwengu mzima anapitia. Lini tutatoroka mauti? Hakuna. Sasa sisi twaipenda dunia na mauti yako karibu na sisi. Hata asiyekuwa mzima, hata asiyekuwa mzima na Ako na wewe. Wewe usitekeleze ya Mwenyezi Mungu, lakini ipo siku atakufinya, akikufinya hakuachilii, anayetoa roho. Ndio pale Mwenyezi Mungu anauliza, ni nani atakayemponesha huyu? Wakati roho sasa imefika kwako, anauliza Mwenyezi Mungu, nani atakayemponesha huyu? Hata mkaita madokta aliyesomewa, hata amepewa cheti kama hapa na msikiti huu mzima hii, hawezi mponesha. Umepewa cheti, cheti ndio ujuzi, karatasi sio ujuzi. Mtu ni wangapi wako na makaratasi makubwa makubwa na hawezi fanya kazi? Inatakikana ile taufiki Mungu akakupea. Kuna wengine wamepewa karatasi kidogo, lakini wako na ujuzi mkubwa kuliko wale waliotumia ujuzi wa panya rules, wakaingia na njia isiyokuwa ile halali. Na wale waliopewa njia nzuri wakaingia na njia nzuri, hawapewi, wanapewa na wengine ambao kwamba sasa hiyo hivyo vyote Mwenyezi Mungu ataenda kuvionyesha wakati unapoondoka katika dunia hii. Sasa ajibtu liman ajibtu, nashangaa limujibi limujibu dunia, yule anayependa dunia. Nashangaa kwa yule anayependa dunia. Ajibtu limujibi binaimi dunia, nashangaa nastajabu kwa mwenye kupenda dunia. Wa maftuni bi ayami ladhat, na hizo siku za dunia chache zimeonjwa, zimefitiniwa, zimepewa mitihani. Mtihani yenyewe ayami ladhat, ni siku kidogo na ni tamu. Wa muthirul maqami, na mwanadamu huyu anapenda kuishi, anapenda kuishi bi ardhi qaf, katika ardhi iliyokauka, ardhi ambayo kwamba haina rutuba, ardhi ambayo kwamba si haina makulima, ikilima kitu inakauka. Huyu mwanadamu anataka kubaki katika hii ardhi, anapenda kuishi hapa, akaacha akhira ambayo kwamba khairun wa abqa, akhira ambayo kwamba ni bora na ni yenye kubakia. Alafu tunaambiwa hivi, hata wanadamu bana hawana haya kabisa ya Mungu. Wallahi billahi, hatuna haya. Umeona wenzako wanafunga, kisha wewe ni mzee, uko na hikima, Mungu amekupa hikima, unatembea barabarani kuvuta sigara na umevaa kofia. Nazungumza maneno ambayo kwamba nimeshuhudia jana saa 10 karibu magharibi, labda nafuturu, labda wakati huo, maana ni karibu magharibi, mtu anafuturu karibu magharibi, jua unaliona lile pale, sasa labda yeye anafuturu sigara, anafuturu na sigara saa 12 kama na dakika 10, dakika 15, lakini si sawa futuru, lakini sigara hufai kufuturu nayo, kwa sababu ile iko na chemical ndani katika ile tumbaku. Tumbaku ile inaweza kufanya wewe hata uanguke kabisa na uweze ukufe kabisa. Kuna vitu vimeambiwa vya kufuturu navyo, unafuturu na sigara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe unafungua sigara, pakiti ya sigara unawasha, utaanguka na ukufe, kwa sababu si wakati wa kufungua na sigara hiyo. Wakati wa kufungua na sigara, usifungue na sigara, subiri uswali, ukule, upate nguvu, ndio uwashe sigara yako. Mtu Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe unawasha sigara, mtaanguka mkufe, alafu mlete shida. Unacheka. Si mambo ya haramu, si suna. Vile vitu suna vimewekwa vya kufuturia, kufungua nayo maadini ya somo, si sigara. Hata kama ni haramu sawa, lakini si suna, sawa. Watu wanafaa kufungua na tende, kufungua na maji, kufungua na vitu ambavyo kwamba ukishatumia havikupi Asubuhi, alafu unaenda kuongeza kichwa, akili unaiboost, sio utalepuka, utalepuka. Sasa fungua na tena, hata ukifunga, hata kama una hamu ya sigara kiasi gani, usivute. Nenda tumia mwanzo tende, swali, baadaye ukipata nguvu vuta sigara yako. Maana sasa ukisema ni haramu, ni wangapi wanavuta bangi hapa? Si ni wengi? Wangapi wanakula miraa? Si ni wengi? Lakini sasa mtu mwenye mnang'ang'ania sigara haramu, sigara haramu, ni mapenzi yake, huwezi mkataza mtu atumie, bora tu asitumie wakati hajakula kitu anavuta sigara. Wanazuoni wamekataza kwa sababu inaweza kukutoa wazimu. Unalipuka hapo, inaweza kukutoa wazimu na upotee. Sasa kwa haya machache, alikuwa yako mengi, lakini haya yamekuja tu ghafla. Inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia hapa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tusicheke. Naweza kwanza hapa Ramadhani imesha, bado unaokota manyasi hapa kwa sababu ya sigara tu. Sasa tusichukulie mchezo mpito kama wanazuoni wamefanya utafiti wakaviangalia kwa undani na wakavieleza, na sisi tunafikisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.